Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika klipu hii nataka nifanyie finishing maelezo ya kifiqhi kuhusiana na maji ambayo tumetangulia kueleza katika klipu ya kwanza, ya pili na hii ni ya tatu. Ni kwamba tumesema maji yakipatwa na najisi si mara zote yananajisika. Kuna wakati yananajisika na kuna wakati hayanajisiki, hayawi ni najisi. Tumetaja pia katika klipu iliyotangulia kwamba maji yakiwa ni mengi, taban haya maelezo kwamba yananajisika ama hayanajisiki ni maji ambayo yamefikia kullataini. Yakifikia kullataini yanaweza kunajisika ama yasinajisika yakipatwa na najisi. Yakiathiriwa na najisi, harufu yake na rangi au rangi yake, sio lazima zote, au rangi yake au ladha yake, yakiathiriwa hata kama ni mengi, acha kullataini, hata kama ni maji ya bahari yakiwa yameathiriwa na najisi, yakapoteza, yakaathiriwa moja kati ya sifa zake hizi tatu, yanakuwa hayo maji ni najisi. Kwa hivyo tufute katika ufahamu wa watu ambao wamewafahamu vibaya wanafiki kwamba maji ya bahari hayanajisiki. Ya bahari kwa mfano, magari ya maji taka huenda kutupa maji taka na maji taka pale kwenye pwani ya bahari. Yale ya mwanzoni nayazungumzia, siyazungumzia yale yaliyoko mbele kule ambayo hayaathiriwa. Haya yaliyoko kwenye ufukwe wa bahari yaliyoathiriwa mpaka yanatoa harufu mbaya, hayo maji yamenajisika, kwa sababu maji yakifikia kulataini na ziada yakipatwa na najisi ikaathiri, hayo maji hayafai. Na maana yake yasipoathirika maji mengi ambayo ni kulataini hayaathiriki. Na wanafiki wanaposema maji mengi na maji machache, maji mengi ni yale yaliyofikia kulataini na kuendelea, yani lita 240 na kuendelea, na machache wanamaanisha yale yaliyoko chini sana ya kulataini. Na natumia neno chini sana kwa sababu yakiwa yako chini kidogo ya hizo lita tulizozitaja yanahesabika ni kulataini. Yakiwa chini sana ya hiyo kulataini yatahesabika ni machache, wanatumia neno ni machache. Kwa hivyo neno mengi na neno machache kwa wanafiki ni misamiati ambayo inamaanisha maana maalum. Mengi ni yale yaliyofikia kulataini na kuendelea, na machache ni yale yaliyoko chini ya kulataini na kushuka zaidi. Tumesema yakiwa yamefikia kulataini yakiathirika ndiyo yamenajisika, kama yakuathirika ni tahara. Khalas. Yakiwa chini ya kulataini, je, yakapatwa na najisi yakawa hayakuathirika? Hapa tuzungumzie kama yameathirika, kwa sababu hata yale makubwa tumesema yanaathiri, hayafai. Maji yako chini ya kulataini yakapatwa na tone kidogo la mkojo najisi, ukiangalia huoni athari yoyote. Yakiwa chini ya kulataini, kwa maelezo ya kifiki, yanahesabika yamenajisika hata kama yamepatwa na athari ambayo haionekani, kwa sababu ni machache, na kwa hivyo hayatafaa kujitoharisha nayo hayo maji. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Tunakuhusia ambaye umesikiliza klipu hii, imezungumza kidogo sana kuhusiana na maji, irejee klipu ya nyuma yake na ya nyuma yake. Kwa hivyo hizi klipu za zilizozungumzia maji kifiki kwa mukhtasari ziko tatu. Sallallahu wasallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.